Miongoni mwa shule zinazokabiliwa na tatizo hilo ni pamoja na sekondari ya QANGDEND iliyoko kata ya Baray, tarafa ya Eyasi, tatizo ambalo wanafunzi na walimu wameiomba kupatiwa ufumbuzi, kwani pamoja na kuwa ni hatua ya maendeleo, kwa sasa limegeuka kuwa mateso na pia kama litaendelea, lengo tarajiwa linaweza lisitimie.
Tunachelewa kuja shule kutokana na umbali mrefu tunaotoka, na pia tunatakiwa tusome usiku sisi kama kidato cha nne, ule muda wa prepo, kwa hiyo tunaukosa.
Kuna wasichana takribani 145. Hiyo basi ukiangalia ni sawasawa na kwamba wasichana waliobakia wengi watabaki nje. Na hapo ukiangalia katika vijiji vitano, almost vijiji vitano vinategemea shule hii, na watoto wanatoka umbali wa kilomita zaidi ya 12 mpaka 16. Tukiwa na bweni la wasichana, tukiwa na bweni la wavulana, badala ya kuwa watoto kuwa hosteli, tutapeleka maombi Wizara ya Elimu ili kupunguza zile changamoto zinazowapata wazazi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Karatu Bwana Waziri Morris amesema wameshaanza kukabiliana na changamoto hiyo ambayo ni matokeo ya kuwahamasisha na kuwasimamia wazazi kupeleka watoto wao shule, na utekelezaji wa miradi ya kujenga miundombinu inaendelea kwa ushirikiano na wadau mbalimbali.
Wilaya ya Karatu kama sio wa kwanza kuongoza Tanzania, inaweza ikawa ya pili, lakini mpaka sasa inaonekana wilaya yetu ni ya kwanza katika kutekeleza miradi ya TASAF, na tumetekeleza miradi mingi. Miradi hii ni pamoja na miradi ya ujenzi wa madarasa, nyumba za walimu, hostel za wanafunzi na miradi mbalimbali ya ujenzi wa barabara.
Baadhi ya wadau wa maendeleo wametembelea na kujionea miradi ya ujenzi wa hosteli ikiendelea kwa msaada mkubwa wa TASAF iliyotoa shilingi milioni 58, na wameitaka halmashauri kuelekeza nguvu kukamilisha miradi ya elimu, kwani inavyoendelea kuchelewa inawakatisha wananchi tamaa ya kuchangia na pia inapunguza ari ya wanafunzi.
Na nyinyi muanze kupanga kuona ni namna gani mnaweza mkatumia mapato yale ya ndani na ruzuku kutoka serikali kuu kuweza kupanua sasa huduma hii ya mabweni ili wananchi, jamii ambayo inazunguka maeneo hapa iweze kunufaika zaidi na uwepo wa shule hii mahali hapa.
Asilimia kubwa ya wananchi wanaoishi katika eneo hilo ni wa jamii ya Wahadzabe ambao asili yao ni wawindaji na Watatoga ambao ni wafugaji, jamii ambazo kwa muda mrefu sasa hazina mwamko wa elimu haswa kwa watoto wa kike, lakini kwa sasa wamehamasika haswa baada ya serikali kutangaza sera ya elimu bure.